Kijana sasa hivi ana simu janja. Walipokuwa wanaingia mitandaoni, unakuta wamerusha mtu amechorwa vibaya, kwamba watu watakaochanja baada ya miaka kadhaa utajikuta mtu anafanana hivi. Lakini pia wao wenyewe wanatumiana hizo picha. Sasa wakiwa wanatumiana hizo picha zinazidi kusambaa, unakuta wilaya hata wilaya, taifani pote hizo picha zimejaa. Kwa hiyo ilikuwa ni moja wapo ya kuwakatisha tamaa vijana wasipate hizo chanjo. Lakini sasa mimi nishauri, kwa sababu mmetukumbuka, sehemu za mikusanyiko ya vijana ni nyingi. Kwa mfano ukienda pale stendi kama mlivyosema, mkaleta vipaza sauti vyenu, mkahamasisha vijana wakajitokeza, lakini pia na kuwashauri na kuwaeleza kile kitu alichokiongea, kile karatasi kilivyokuwa kinaongea kwamba mtu atakayepata tatizo kwa kutokana na hii chanjo serikali haitafanyaje, haitahusika. Kwa hiyo na hilo lilikuwa linawaogopesha sana.
Vijana wamekuwa wa kwanza kuzusha yale ambayo yasio sahihi kwa maana kuchochea watu tamaa. Lakini wao wamesema watu watakuwa mazombi. Ufikie sasa hivi mwaka wa tatu watu wanachanjwa. Ni nani aliyeshakuwa zombi baada ya kupata chanjo? Hakuna. Kwa hiyo watu wanatumia fursa baada ya kuelimisha watu, baada ya watu waelimishwe, wanaweka pia maana kupiga. Lakini pia kwa sababu ni vijana pia tunatakiwa kuelimisha. Kwa sababu pia lazima anarusha mtaala bila kufanya bila kuelewa. Kwa hiyo ndio maana tumeita vijana pia. Kwamba ninyi kama vijana, pia mwende mwambie wenzenu jamani, chanjo ni salama.
Kuzungumza maneno yangu yalenge katika mambo mawili. Moja ni kushukuru hii kwa wazee. Kwa kwanza, jina lenyewe kwa wazee limelenga jamii yetu ambayo kwa mtazamo wetu tunaona kwamba ni jamii ambayo iko ndani ya matatizo, kwa sababu kadri umri unavyokwenda ndivyo huyu mzee ana kwanza nguvu za mwili zinapungua, lakini pili, hata zile njia zake binafsi za kujipatia uchumi zinapungua. Lakini ombwe zaidi ama tatizo zaidi ambalo lipo, hawa wazee wamejaliwa kupata watoto, lakini watoto pia hawako tayari kuwasaidia wazazi wao. Kwa hiyo hili pia linaleta tabu, lakini ninawashukuru kwa hilo kwamba mnakuja na nembo ya kwa wazee kwa maana ya kusaidia hii jamii ambayo ipo ndani ya matatizo. Kazi zenu binafsi nimezishuhudia kwa macho. Nikikumbuka mwaka wa jana, sikumbuki ni mwezi gani, lakini mwaka jana mwishoni, sisi kama viongozi wa dini mlitusafirisha kwenda Dodoma kujadili suala la unyanyasaji wa kijinsia kwa maana wanawake pamoja na watoto. Kwa safari ile tulistafidi, maana tulipata faida. Kwanza tulijaliwa kukutana na wawezeshaji wa kimataifa ambao walitupa changamoto kubwa ndani ya serikali yetu. Mimi nahisi kwamba wako waliokuwa na mtazamo wa watu wasichanje. Hili mimi nitalisema kwa siku zote. Ni kwa nini nazungumza vile? Ni kutokana na kile kijikaratasi ambacho alitakiwa kila mchanjaji akisome. Kile kijikaratasi kilikuwa kina jambo la kushtua. Moja ilikuwa yule mwandishi kaandika kwamba madhara yoyote, matatizo yoyote yatakayojitokeza serikali haihusiki. Sasa mtu akisoma vile anasema basi sasa kama hamuhusiki ndio mnaniua hivi. Jambo likawa hivyo. Na mpaka leo mtu akikumbuka hicho kijikaratasi anarudi nyuma. Baada ya kwenda mbele kupata chanjo anarudi nyuma. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa kiroho na ninyi ambao mnasimamia hizi NGOs, nadhani tunayo kazi.
Lakini pia niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo shirika linaendelea kufanya. Lakini la pili, viongozi wa kiroho hawa wana nafasi kubwa kila wiki ya kukutana na watu. Kama mlivyofanya kwa shule, ni rahisi sana jamii kupata ujumbe kwa haraka kwa watu wengi. Sasa ningeomba kwa kuwa mmeshajitoa, kama inawezekana wakaongezeka zaidi viongozi wa dini, itasaidia zaidi sana watu kupata ujumbe kwa haraka. Lakini la pili, niseme ukweli, niliona wakati mimi naenda kuchanja, Nilikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa. Nikiwa na askofu wangu ametangulia hapo hospitali ya Nyakanga. Watu wengi walipoona askofu amechanja, na wale waumini wangu, ilikuwa ni rahisi sana. Hiyo tu peke yake ni rahisi. Watu wanapopokea ujumbe kutoka makanisani, misikitini, wanaamini zaidi.